Kwa Watanzania amezungumzia mchango wa taasisi za elimu ya juu pamoja na wanataaluma katika kushughulikia changamoto mbalimbali za kijamii. Na ni wajibu wa vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu kuwa na mchango unaoonekana katika kuleta mabadiliko, lakini pia katika kushughulikia changamoto zinazokabili jamii zetu. Wakati huu ni wakati ambapo pia tunasherehekea uhitimu wa wanafunzi wetu. Wanafunzi hawa baada ya kuhitimu watakwenda kwenye jamii, watakuwa sehemu ya jamii, na kwa hivi pia watakuwa sehemu ya watu watakaoshughulikia changamoto zinazokabili jamii. Na haya yalizungumzwa kwa kina na mtoa mada, lakini pia na wachangiaji waliohudhuria. Lakini seme ya kesho Alhamisi na Ijumaa tutakuwa na mahafali ya 12 ya Chuo Kikuu cha Dodoma kuanzia saa 4 mpaka saa 7 mchana katika ukumbi wa Chimwaga. Na wakaribisheni sana ninyi pamoja na wananchi, lakini pia wahitimu wetu, wazazi na wafadhili mbalimbali waliochangia masomo ya vijana wetu. Shahada ya heshima ina utaratibu na iko katika kanuni za vyuo ambavyo vinatambulika. Na kama mnakumbuka, Chuo Kikuu cha Dodoma kimeshawahi kutoa shahada za heshima 4 mpaka sasa. Na shahada ile ya heshima hutolewa kwa kuangalia mchango wa mhusika katika maendeleo ya jamii, mchango uliotukuka. Kwa hiyo ni jukumu la taasisi inayotoa shahada hiyo ya heshima ya udaktari kuangalia mchango ambao ameutoa mtunukiwa na kwa hivi kustahili kutunukiwa shahada hiyo. Sasa shahada hiyo hutolewa na taasisi ya elimu ya juu iliyo sajiliwa, lakini pia yenye ithibati. Maana ithibati ni accreditation. Sasa kama taasisi haina sifa hiyo, basi ina maana shahada hiyo pengine si sawa. Kubwa ni kwamba taasisi inayotoa shahada ya namna hiyo ni lazima iwe na ithibati na iwe inatambulika na mamlaka inayosimamia elimu ya juu katika nchi husika. Sasa bahati mbaya sijaangalia mimi mamlaka iliyotoa shahada hiyo kama imekidhi sifa hizo kwa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania. Lakini itoshe tu kusema shahada hiyo hutolewa kwa mtu aliyefanya kitu cha heshima ambacho kinakubalika na kimetambuliwa, na hata mtu yeyote akiulizwa katika jamii anaweza akathibitisha hivyo. Shahada ya mwisho tumetoa kwa hayati Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Marehemu Mkapa atakumbukwa kwa mambo mengi ambayo ameyafanya hapa nchini. Katika nchi yetu mabadiliko mengi, hasa katika taasisi, uundwaji wa taasisi mbalimbali ambazo tunaziona leo ziliundwa wakati wa utawala wake. Lakini vile vile alifanya mabadiliko makubwa sana katika usimamizi wa uchumi, lakini pia katika ujenzi wa miundombinu mbalimbali. Mchango wake hakika ni mkubwa na kila mmoja anaweza kuthibitisha kwamba alistahili kupata shahada hiyo. Lakini vile vile tukumbuke marehemu Mkapa sio tu amepata shahada hiyo katika chuo hiki, ametunukiwa shahada ya heshima ya aina hiyo katika nchi nyingi duniani, na sisi tukiwemo.